Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Tufungue Biblia zetu, kalamu na vitabu vyetu ili tuweze kutafakari neno. Tuna somo letu ambalo linaendelea. Tusema katika kipindi hiki tutazungumza kuhusu sadaka na utoaji. Kwa sababu hiyo, hili ndilo somo tunaloendelea nalo, na wiki iliyopita tulizungumza kuhusu sadaka ya fungu la 10. Na bado tungali tutazungumza tu hapo hapo sadaka na utoaji. Tungali tutagusia bado hilo hilo fungu la 10, sadaka ya fungu la 10. Amen, amen. Tutazungumzia sadaka na utoaji kwa mapana tu, lakini tutaenda kimoja kimoja taratibu kadri Roho wa Bwana atakavyotuwezesha. Fungua katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 na mstari wake wa kwanza. Tunaweza anza hata wa pili, ni sawa tu. Amen, amen. Mwanzo sura yake ya 4 kuanzia mstari wake wa kwanza. Ninasoma katika jina la Yesu. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Amen, amen. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Amena. Ninakushukuru Bwana wangu na Mwokozi wangu Yesu Kristo. Ninasema ni asante kwa kibali ambacho nimepata mbele zako na mbele za watu wako. Jina lako litukuzwe, Mfalme mwenye nguvu na uweza kuliko wote. Ni wakati wa neno lako Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu ukaweze kusukua usukani wa kufanya kazi yote hii sawa sawa na neno lako limesema. Hakuna mtu awezaye kushuhudia kusema Kristo ni Bwana isipokuwa katika Roho. Naomba Roho Mtakatifu utawale kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi mwisho. Uwe mwalimu wewe, mimi niwe chombo tu, unitumie sawa sawa na mapenzi yako. Nami ninasimama kinyume na mamlaka yote ya giza yanayoweza kupinga neno lako lisipenye katika mioyo ya watu wako. Ninaharibu makusudi ya shetani katika jina kuu la Yesu Kristo lipitalo majina yote, nimeomba na kuamini. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna jambo nataka tuanze nalo kusema hivi. Katika maisha haya tunayoishi ya Ukristo kuna sehemu mbili. Amen, amen. Kuna sehemu mbili. Kuna sehemu ya kwanza ni ya hapa duniani na sehemu ya pili ni ya uzima wa milele, yaani maisha ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapotuita ametuita kwa sababu ya mambo haya mawili, na ni vizuri kwa maisha ya Mkristo uweze kuyashuhudia mambo haya yote mawili. Ni muhimu kwa Mkristo kumuona Mungu katika hali hizi zote mbili. Umuone Mungu katika maisha yako ya hapa duniani na baadaye utawale pamoja naye katika ufalme wa milele. Amen, amen. Neno linasema hivi: Yesu alipoita mitume wake akina Petro, Yohana, Andrea, Yakobo, Filipo, Matayo, kina Yuda Iskariote, aliwaita walikuwa watu waliokuwa wakifanya kazi zao za kawaida. Na siku moja nilikuwa na mafundisho hapa nikasema hivi: kazi ya Mungu sio kazi ya watu wasio na kazi, lakini ni kazi ya watu walioitwa na Mungu kutoka kwenye kazi zao ili waje wamfanyie kazi Mungu ambayo Mungu alipenda waifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haikuwa kazi ya majobless, wala sio kazi ya watu wa duni wasio na elimu, wala wasio na maarifa yoyote. Lakini Bwana amechagua aina zote za watu, categories zote za watu, matajiri, masikini, wafanyakazi, majobless, wenye maarifa na wasio, wenye sifa na wasio, na Bwana akawaita wote katika shamba lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana tulipokuwa tunafundisha tulijaribu kuangalia katika maisha ya mitume. Tulikuta ndani ya mitume mulikuwa madaktari, mulikuwa watoza ushuru, mulikuwa wasomi, walimu, watu wa matorati, mulikuwa wavuvi. Tukaenda kwa manabii, kulikuwa wakulima, watu walokuwa matajiri na mali zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaenda mpaka kwa baba yetu wa imani Ibrahimu, tukakuta kwamba Ibrahimu aliitwa na Mungu, alikuwa tajiri, amemiliki mali nyingi, lakini Bwana alimuita kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika maisha haya, safari ya mitume wa Yesu, Biblia inasema kwamba ilifika siku moja Petro akamuuliza Yesu, sisi ambao tumeacha yote tukakufuata wewe, faida yetu ni gani sasa? Tutapata nini kama faida kwa kuacha yote tuliyokuwa tunayafanya na kukufuata wewe? Yesu alipojibu, alijibu mambo haya mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema, amini amini nawaambieni, yeyote aliyeacha baba, mama, ndugu wa kike au wa kiume, shamba kwa ajili ya jina langu, atapokea katika ulimwengu huu mara 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baadaye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuwezi kuignore ili swala ambalo Yesu aliulizwa na akapeana jibu, tujifanye kana kwamba sio muhimu sana. Tutakuwa wanafiki wakubwa mno. Haliwezi kosa kuwa muhimu. Jambo hili limefanya watu wengi wamekosana na Mungu wao. Jambo hili limefanya wengi wamemwacha Mungu. Maisha haya ya hapa. Na hili ndilo jambo ambalo litafanya wengi watakosa kuingia katika uzima wa milele. Sio kwa sababu ya mambo ya kiroho, ni mambo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi nyingi inatendwa sio kwa sababu ya mambo ya kiroho, ni kwa sababu ya mambo ya mwili. Na kinachosababisha hayo ni kwa sababu mara nyingi watu hawataki kuelewa zile baraka za mwilini ambazo Mungu amewakirimia walio wake. Amen, amen. Ni vizuri tuelewe zipo, ili tunapozitafuta tuzitafute, lakini katika yeye ambaye alitukirimia hizo. Lakini tusipojua kama ziko katika yeye, tutazitafuta kwa akili zetu, tutazitafuta kwa nguvu zetu na ujuzi wetu, na mwisho wa siku tumefarakana na yeye aliye Bwana wetu na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize vizuri. Unaposoma maandiko matakatifu vizuri, yatakuonyesha ya kwamba Mungu wetu anabariki. Na katika baraka ambazo Bwana anazozitaja kwa ajili ya watu wake, ametaja habari za mambo ya mwilini na mambo ya rohoni. Amen, amen. Itakuwa utakaposikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kutunza kuyashika maagizo yake yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zote zitakapokujilia juu yako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya wanyama wako. Asema ya kwamba kitabarikiwa kikapo chako cha unga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hivi vitu vipo katika baraka ambazo Bwana ametuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachojaribu kikisema hapa ni hivi, kuna mambo mengine ni muhimu kwetu hapa katika maisha haya tunayoyaishi. Na mambo ya haya maisha tunayoyaishi hayahusiani na ufalme ujao, yani ule uzima wa milele. Haihusiani na Yerusalemu mpya. Ukivikosa hapa, umevikosa hapa tu.
Lakini kuna vitu unaweza ukavikosa hapa, lakini uzima wa milele ukafanya nini? Ukaurithi. Amen, amen. Ndiyo maana katika kitabu cha Luka sura yake ya 16 mstari wake kuanzia wa 19, 16, 19, Luka, ni habari za tajiri na masikini Lazaro. Aliyeshuhudia kisa hiki ni Yesu Kristo, sio mtume yeyote wala manabii. Yesu anasema habari za masikini Lazaro na tajiri. Anasema tajiri alijifurahisha katika anasa, vitu vya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani alijifurahisha kwa vitu asivyokuwa navyo? Hapana. Alijifurahisha kwavyo kwa sababu alikuwa navyo. Na kwa sababu alikuwa navyo, ndiyo maana masikini Lazaro alikuwa anaenda kujisaidia kwa makombo yanayoanguka mezani pa nani? Pa tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaokota makombo kwa sababu mezani palikuwa na mulo. Na Yesu anasema alijifurahisha, alijiburudisha kwa anasa. Yaani alienjoy maisha ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kufa, Yesu anatuambia ya kwamba walipokufa, Lazaro alipokufa, malaika walikuja wakamchukua wakaenda naye mpaka paradiso. Amen, amen. Lakini masikini na tajiri alipokufa alienda mpaka wapi? Kuzimu. Na kule alipokuwa kuzimu kule, katika kutaabika kwenye moto, Biblia inasema kwamba akainua macho akamwona Lazaro ameketi kifuani mwa baba Ibrahim. Akaanza kumpazia Ibrahimu sauti, Baba Ibrahimu, nakusihi tafadhali mwambie Lazaro achovye angalau mcha wa kidole chake kwenye maji ili aweze kuniburudisha ulimi wangu, maana huku niliko ninateseka sana. Amen, amen. Ibrahimu akamwambia, sikiliza, wewe ulipokuwa duniani ulifurahia maisha ya huko, uliburudika kwa anasa za huko, lakini huyu hakula raha yoyote ya dunia. Ila pamoja na kuwa alikosa raha ya dunia, naye sasa yuko rahani mwa Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na cha pili, mahali mulipo nyinyi na mahali tusipo pana mpaka mkubwa sana usioweza kuvukika. Mtu wa yeyote wa huku kuja huko, wala wa kwenu kuja huku tuliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Ya kwamba Lazaro alikosa duniani, yaani alikuwa masikini hoye haye mpaka kurambwa na alikuwa na madonda, anarambwa na umbwa. Amen, amen. Lakini hicho hakikuzuia yeye kufanya nini? Kuhurithi uzima wa milele. Amen, amen. Sasa yule tajiri alikosa uzima wa milele, akaingia kuzimu. Yule aliye kuzimu ni mtu ambaye anasubiria wakati wa mwisho anaenda wapi? Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuzimu ni lock up ya Mungu. Na kuzimu itafungwa itakapotupwa nayo paka wapi? Jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba pamoja na kuwa yuko kuzimu mpaka sasa, kwa sababu ile siku ya kwenda jehanamu haijafika. Amen, amen. Haijafika bado. Itafika, watu wako kuzimu na paradiso. Hata sisi hatujaenda bado Yerusalemu mpya. Tutakaa kwanza peponi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ni hivyo? Sasa Biblia inasema hivi, huyu mtu huyu pamoja na kuwa yuko kuzimu, lakini duniani na yeye alikula bata kweli kweli. Kwa hiyo kuwa kwake kuzimu hakukumkosesha kula bata hapa duniani. Meaning hivi vitu vya hapa duniani hivi havina uhusiano na kurithi uzima au kutokurithi nini? Uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vina umuhimu wake kwa mwanadamu kuwa navyo katika dunia hii. Ikiwa vimetokana na Mungu ni vizuri sana.
Sana sana. Maana wengi kwa kuvikosa wanatenda dhambi nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usikie mahali ambapo tunasoma, tunaporudi katika somo letu, tunasoma habari za ndugu wawili, Kaini na Habili. Walikuwa wanafanya nini? Wanatoa sadaka. Amen, amen. Kaini alikuwa mkulima ardhi. Habili alikuwa mchungaji, yani mfugaji. Wote ni wakulima. Kwa Kiswahili cha sasa wote wanaitwa wakulima. Lakini mmoja anafanya kilimo cha mifugo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila mwingine alikuwa akilima ardhi, mazao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema hivi, wakati walipovuna kila mmoja alienda na vitu vyake kwa nani? Kwa Mungu, vinavyotokana na kile ambacho anakifanya. Lakini andiko linasisitiza kusema walivyoenda navyo kwa Mungu walivipeleka kuwa sadaka. Amen, amen. Walivipeleka kuwa nini? Sadaka. Ninachojaribu kukisema hapa ni hivi, sadaka haijaanza zama zetu, wala sadaka haijaanza zama za wana wa Israeli. Amen, amen. Kwa hiyo sadaka ni kitu ambacho kilianzishwa na Mungu zamani zote zile, wakati ambapo Mungu aliweka mwanadamu usoni pa nchi, na hii institution ya sadaka ilianza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunakuta kumbe hawa watu wa kipindi hiki chote waliweza kumtolea Mungu nini? Sadaka. Kwa hiyo tunapoanza kuangalia habari za sadaka, tusije tukawa na mtazamo wa kutazama sadaka kipindi cha wana wa Israeli au kipindi cha Mungu kutembea na wana wa Israeli. Inatakiwa kuelewa ya kwamba kabla ya wana wa Israeli walikuwepo wacha Mungu wengi usoni pa nchi. Amen, amen. Waliotangulia. Na hawa wote walimtolea Mungu sadaka. Jina la Yesu lipewe sifa. Na hiyo inatuonyesha ya kwamba sadaka kumbe sio ya mwanadamu, ni ya Mungu. Na ndio maana katika vizazi vyote inakuwepo. Amen, amen. Na ndio maana sadaka itaendelea kuwepo siku zote maadamu mwanadamu yuko usoni pa nchi. Lazima sadaka itaendelea, kwa sababu sadaka siyo ya wanadamu, lakini sadaka ni kwa ajili ya Mungu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 8 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Inasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni baada ya kila chenye uhai kuangamizwa juu ya uso wa nchi kupitia gharika. Nuhu akahifadhiwa na Mungu pamoja na uzao wake. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo Nuhu aliweza kuhifadhi katika safina aliyoitengeneza kwa agizo la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So neno la Bwana linasema baada ya gharika kuisha, Mungu akamkumbuka Nuhu. Alafu Bwana akamwambia Nuhu, toka wewe pamoja na mke wako na wanao na wake za wanao pamoja na kila chenye uhai kilicho pamoja nawe safinani. Nuhu akatoka. Nuhu alipotoka safinani, Biblia inasema kwamba jambo la kwanza alilolifanya, alimjengea Mungu nini? Madhabahu. Na baada ya kumjengea Mungu madhabahu, akamtolea Bwana sadaka kwa vitu vyote vilivyokuwa safi. Katika vitu vyote alivyoona vilikuwa safi, akavichukua akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inakuonyesha ya kwamba sadaka siyo ya leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunapotaja Nuhu, tunataja Kaini na Habili. Hivi ni vizazi ambavyo Ukianza kusoma generation jinsi zilizofuatana, Abrahamu hapa habari zake haziongelewi, yuko mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni mtu wa mbali kabisa sana. Yaani tukirudi tena kwanza huku kwa kina Kaini na Abili huku, Abrahamu angekuwa wapi? Sababu huku kumepita vizazi na vizazi. Huku kumepita kina Enoko, kunapita kina Metusela, kunapita sijui kina, yani wamepita wengi, kina Enoshi wamepita wengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ni vitu ambavyo vilianza, na tunaposema ya kwamba Nuhu alimtolea Mungu sadaka, Nuhu alikuwa ni mcha Mungu, ndiye aliyeonekana kuwa mcha Mungu katika kizazi kile cha watu walioasi, kipindi ambapo Bwana aliweza kuangamiza dunia kwa maji ya gharika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anapotoka na kufanya kitendo hiki, alijua ni nini ambacho Bwana anapendaga kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua ya kwamba Bwana anapotenda mambo kama na haya, kuna kitu ambacho yeye huwa anapenda kutoka kwa wale wanaomcha, akakifanya. Na ukiendelea kusoma ule mstari unaofuata, Biblia inakwambia kwamba Bwana alipendezwa na sadaka ya Nuhu. Ile harufu ilipomfikia, aseme ilimugusa Bwana moyo wake, Mungu akahapa ya kwamba hatawahi tena kuangamiza dunia au kitu chochote kupitia maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka siyo ya leo. Tunafanya continuity. Ndio maana napenda sana lile neno ambalo Sulemani aliliandika, huwa ninalisema kila wakati. Hakuna jipya chini ya jua. Ukishajua hakuna jipya, anza kutafuta namna gani lilivyotendwa na wale waliofanya nini, waliotangulia. Kipi kilimfurahisha Bwana na kipi hakikumfurahisha Bwana. Katika mambo haya yote tutakapoendelea na somo hili, ndiposa tutafika hatua utaanza kuona ya kwamba pamoja na kuwa sadaka ilianza kutolewa tokea zamani, zipo sadaka zilizokubaliwa na Bwana na zipo sadaka zilizokuwa rejected. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tutatamani kujua why Mungu ali accept sadaka za watu wengine na aka reject sadaka za watu wengine. Amen, amen. Sasa kwa sababu somo letu la siku ya leo tuko katika kile kipengele ambacho kinasema sadaka ya fungu la kumi. Kwa hiyo tunataka tuangalie fungu la kumi nalo kama tulivyoanza siku ile tulioanza. Tukasema ya kwamba haikuanza na wana wa Israeli. Amen, amen. Ilianza hata Israeli alijawa taifa. Na ndio maana tukasoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 14 kuanzia mstari wa 17 hadi mstari wa 20. Ninasoma tu mstari wa 20 ambao unasema hivi: na aimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta ya kwamba ni baada ya tukio fulani hapa, wakati ambapo Ibrahimu amekuja, ametoka kupigana na adui zake, wale waliokuwa wamemchukua ndugu yake Lutu mateka. Anafika mahali akakutana na mtu. Mahali ambapo alifika, Biblia inasema kwamba kuna mtu alienda kumulaki, alikuwa anaitwa Melkisedeki, mfalme wa Salemu, lakini yeye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Amen, amen. Na hapa kwa Melkisedeki, katika madhabahu yake, katika ukuhani wake, hapa ndipo ambapo Ibrahimu aliweza kumtolea Mungu nini? Sadaka ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maarifa yalitoka wapi haya? Haya mafunuo waliyatoa wapi? Ikiwa ni jambo ambalo alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaelewa ya kwamba ni kitu ambacho kilikuwepo tokea zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 28, fika pale Mwanzo sura yake ya 28 Kuanzia mstari wake wa 20. Ukifika pale unasema amena. Ornella unasema amena ya huko Elia huko pale kweli. Okay. Ninasoma katika jina la Yesu. Nasema hivi: Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Ibrahimu. Hapa hatuzungumzii wana wa Israeli, sababu mpaka sasa Ibrahimu hajawa baba. No, sorry, nani? Yakobo hajawa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tayari ameshajua ya kwamba kunalo fungu la 10 ambalo huwa linatolewa kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo anamwambia Mungu, ninaenda mahali lakini ninaweka nadhiri, huku niendako uende pamoja nami. Amen, amen. Uende pamoja nami na unisaidie nifanikishe katika yote nitakayokwenda, nisikose chakula, nisikose mavazi. Na ukifanya haya, hakika Bwana utakuwa Mungu wangu, nitakuwa mtu wako. Na haya mawe niliyoyasimamisha hapa, ili jiwe litakuwa ni nyumba yako, na mimi katika madhabahu nitakutolea fungu la 10 la kila utakachonibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuambia nini? Fungu la 10 alijaanza leo. Kwa nini alijaanza leo? Ni kwa sababu Mungu hajaanza leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajaanza leo, na wala sisi au wale wana wa Israeli sio kizazi cha kwanza kuwekwa na Mungu juu ya uso wa nchi. Amen, amen. Kwa hiyo sisi tunafanya continuity. Unajua katika maisha haya kumekuwa na vipindi vya wanadamu wanatembea vizuri, wanamcha Mungu. Alafu wanadamu wanakuja wanatenda dhambi, inawapoteza njia, wanaenenda mbali na nani? Na Mungu. At some point inafika wakati tena Mungu anainua mtu au taifa ili tena apate kuliinua jina lake lizagae tena kwa nini? Kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema hivi, Adamu baada ya kuzaa watoto wake, ukiona hawa wapendwa walikuwa wanatoa sadaka, inamaanisha kwamba haya ndiyo maisha yaliyokuwa katika nyumba yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haya ndiyo maisha walioyalelewa kwa Adamu kabla ya kutenda dhambi. Kwa hiyo walijua ya kwamba sisi tunapaswa kutolea Mungu sadaka. Ila Biblia inasema hivi, baada ya kifo cha Habili ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kufa, uhusiano wa Mungu na wanadamu ulikuja ukafanya nini? Ukawa umepotea. Amen, amen. Ukawa umepotea. Na Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Kaini ameenda upande mwingine, Mungu akamkumbuka nani? Akamkumbuka Adamu. Katika kitabu hiki cha Mwanzo sura yake ya 4, utasoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 kuanzia mstari wake wa 25. Usikie vile Biblia inasema. Inasema hivi: Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Sethi. Maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Sethi naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mwanzo gani sasa? Ina maana kina Adamu hawakulitia jina la Bwana, walilitia. Lakini inaonyesha wazi ya kwamba kulifika wakati mawasiliano ya Mungu na wanadamu, yale mahusiano yakawa yamefanya nini?
Yameharibika. Lakini wakati Seti alikuja akamzaa Enoshi, Enoshi akarudisha tena ibada za Mungu aliye hai katika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huku katika uzao wa Seti ndiko sisi sote tulitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumetoka katika uzao wa Seti. Unajua tukiwa watoto wadogo tunakomaa, tulikuwa tunasikia watu wanasema sisi wa Afrika ni uzao wa Kaini kabisa. Tulilaaniwa kabisa. Kwa sababu ndio maana tunakuaga weusi. Sijui ndio maana tunafanyaka hivi, ndio maana hatuendelei, kwa sababu sisi ni uzao wa nani? Wa Kaini. Mafundisho mapotofu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia yangu inaniambia hivi, wakati Mungu aliona dhambi imezidi sana usoni pa nchi, na ya kuwa kila anachowaza mwanadamu kukitenda kilikuwa kiovu, Mungu akasema mimi roho yangu haitashindana na mwanadamu. Kwa hiyo nitaharibu kila kitu kilicho juu ya uso wa nchi. Maandiko yanasema aliyepata neema peke yake ilikuwa nani? Nuhu. Amen, amen. Ni Nuhu peke yake. Lakini wanadamu wote except Nuhu pamoja na watoto wake na mke wake na wake za watoto wake ndio waliokuja kuanzisha hiki kizazi ambacho kinaishi duniani mpaka leo. Sikiliza, nilikuwa nasema habari za wana wa Israeli walipoenda kupigana na Ai. Biblia inasema walipigwa kwa sababu gani? Walichukua vitu vitakatifu. Akani alichukua vitu vitakatifu vilivyokuwa vimewekwa wakfu kwa Mungu. Unaelewa hiyo lugha? Yaani kuna vitu vinavyowekwa wakfu ni vitu ambavyo sio vya kwako na wala haupashwi wewe kuvigusa, haupashwi wewe kuvimiliki, havikustahili wewe, ni vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usikie jinsi ambavyo neno la Bwana linasema hapa. Unapotoa zaka yako, uitoe katika nyumba yako. Sikiliza, aseme utamwambia Mungu hivi. Nawe sema mbele ya Bwana Mungu wako, vitu vilivyo vitakatifu nimeviondoa katika nyumba ya, yani hivyo vitu ni vitakatifu kwa Mungu, havipaswi kukaa ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo unamiliki vitu ambavyo sio vya kwako. Unajua ina maana kuondoa fungu la kumi ni kuondoa balaa. Yaani unajiondolea matatizo. Ukiwa navyo ndani ya nyumba yako, ni temptation fulani, ni jaribu fulani liko pale. Liko pale. Na shetani naye huwa alishajua liko pale, anakuambia usitoe kwanza kidogo. Usifanye hivyo. Yaani wakati umeondoa tu, mwambie Mungu asante Bwana, nimeondoa vitu vitakatifu katika nyumba. Nyumba yangu haina tena hatia. Haleluya. Hii ndio neno sasa, si mimi. Nimeviondoa katika nyumba yangu, nami nimewapa Mlawi na mgeni na yatima na mjane kwa mfano wa maagizo yako ulionihusia yote. Sikukosa maagizo yako yote wala sikuyasahau. Katika vitu vyote, katika vitu hivyo sikula wakati. Dada, uko na Kiswahili yangu nimeishia pafupi sana. Nataka usome, malizia hii andiko. Kuna vitu ambavyo vinaingizaka barua yangu itakuwa fupi. Usikie vizuri zile ambavyo mwanadamu mara nyingi tunajipatia excuse ambazo Bwana hazitaki. Anzia mstari wake wa 14.
14 nasema,
Ndiyo.
katika vitu hivyo sikula wakati wa kukaa matanga mimi,
Hata wakati wa matanga sikuvikula mimi.
wala sikuviondoa nikiwa na unajisi,
Wakati nilipokuwa na jinsi, sio wakati ambapo nilivishika kwanza.
wala sikutoa kwa ajili ya wafu katika vitu hivyo.
Sikutoa kwa ajili ya wafu katika vitu hivyo.
Sauti ya Bwana Mungu wangu nimeisikiza,
Ndiyo. Nimeisikiza.
nimefanya yote kama ulivyoniamuru.
Nimefanya yote kama ulivyoniamuru.
Niendelee.
Endelea.
Uangalie kutoka makazi yako,
Sikiliza, unamwambia Mungu uangalie katika, yani baada ya kufanya hivi vitu, mwambie Mungu angalia katika makazi yako huko uliko mbinguni.
uangalie katika Kutoka makazi yako matakatifu mbinguni, uwabarikie watu wako Israeli na nchi iliyotupa kama ulivyowapia baba zetu, nchi imemilikiwa.
Ndiyo.
Sorry.
Achia pale. Rudilia yako kama mstari, umesikia venye kamesema. Yaani kumbe ukishatoa hivyo unamwambia Mungu aibariki nini? Kumbe kuna vitu ambavyo ukiwa umevimiliki umekuwa umezuia baraka katika nchi yako. Lakini ukiviondoa una haki ya kudai baraka za nchi kutoka kwa Mungu. Ya kwamba Bwana, nimeondoa, angalia huko uliko, utaona kwangu hakuna kitu ambacho hakipashi kukaa katika nyumba yao. Sasa ibariki nchi yako. Mimina baraka juu ya hii nchi. Yaani una haki sasa ya kudai vitu vinavyotokana na nchi baada ya kuondoa nini? Vitu vilivyo vitakatifu kwa Mungu ambavyo ni zaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lisifiwe. Keti chini. Nisikilize nikwambie. Siku moja nilifundisha somo baraka na laana. Nikasema hivi, mtu aliye na baraka ana uwezo, baraka huwa zinampatia mtu uwezo wa kufanya mambo yasiyowezekana yawezekana. Baraka zinakupatia uwezo wa kuweza mahali wengine wameshindwa. Baraka zinakupatia uwezo wa kuproduce vitu mahali wengine walishindwa kuproduce vitu. Amen, amen. Yaani ulifika unataka kufanya jambo mahali alafu wanakuambia eneo hili kwa biashara ndugu yangu, ungetafuta eneo lingine. Lakini mbarikiwa anapofika mahali, kwa sababu baraka ziko ndani yako, mahali unapokanyaga wewe unamiliki. Kwa hiyo ile ardhi inapaswa ikupe kile ambacho wewe unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio baraka sasa, ndio kazi ya baraka katika maisha ya mwanadamu. Lakini mtu ambaye analaana, alama moja utaielewa ni wakati ambapo Kaini alimuua nani? Bwana alimwambia ni utakuwa mtoro na mtu asiyekuwa na makao duniani. Unajua hiyo inamaanisha nini? Yaani uko hapa, unajaribu akiende, unahama mji. Unatafuta kwenye mji ule, unajaribu inakataa, unahama mji. Yaani inafika wakati hauhami mji, unahama biashara. Unajaribu hii biashara haiendi, lakini unasema hiki ninaweza. Unajaribu nacho. Shida sio biashara, shida sio mji, shida sio nchi, shida ni wewe. Je, una uwezo ndani yako ya kufanya visivyowezekana viwezekane mahali utakapofika? Ama una laana itakayokufanya ushindwe mahali ambapo hata mtu hawezi kushindwa? Ndio pale unaona mtu biashara ambayo kila mtu anafanya, yeye akienda kuifanya, yeye anaangukaga. Yaani unakuta unajua kuna wakati kuna kutokaga aina fulani ya biashara hivi, inakuja kama msimu wa kitu fulani hivi, season ya kitu fulani hivi. Yaani unakuta watu wameingia, vijana waliingia, wakachimba madini, wakauza, wamenunua mapikipiki, wamenunua magari, lakini wewe ukienda unarudi bure. Wengine walienda wakachimba hayo madini, saizi wana maduka, lakini wewe mpaka saizi ukiulizwa na ile yote hela ulishika iliendaga. Shida sio hela kushika, kushika utaishika sana, lakini haitakufalia kwa sababu mwenye laana hana haki ya kumiliki. Amen, amen. Sasa kinachokupatia haki ya kumiliki ni uondoe kitu chochote ambacho ni kitakatifu, ambacho wewe ukikihifadhi kinakuwa kinakukula wewe. Amen, amen. Ndio maana wana wa Israeli wakati Akani amechukua vitu ameficha, Israeli wamepunguza majeshi kwa ajili ya Ai, wakiona Ai ni mdogo kulingana na Jeriko, lakini Ai ikawapiga. Wamepigwa, wanageuza visogo, wanafika. Joshua anamlilia Mungu, Mungu anasema mumeiba, mumechukua vitu vilivyo wakfu, viko ndani ya nyumba zenu, vitu ambavyo havipaswi kukaa kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia tu. Itafika wakati utang'ang'ana sana Nairobi hii kunini? Kusomesha watoto.
Ndio unakuta kuna vitu vingine unaweza ukavifanya wewe mwenyewe. Ukiangalia kipato chako unaweza ukavifanya, lakini vitu vingine ili uvifanye lazima misaada ya watu, lazima mtoto wako ataingia shule. Wengine walianzaka zamani, we ungali unatafuta tafuta, omba omba huku. Kwa sababu gani? Hauko mwaminifu kwa Mungu. Amen, amen. Yaani hata tu vitu tudogo tu twenye unapaswa ufanye hivi tu, itafika wakati lazima kakugeukie kuwa mwiba paka. Yaani hiyo Bwana anajaribu kukuonyesha kwamba unapaswa ufanye kitu, kuna kitu haujafanya, fanya mambo yaende vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, sadaka, sadaka tunatoa kwa moyo mkunjufu, tena kwa hiari. Amen, amen. Lakini sadaka ni agizo la Mungu. Amen, amen. Sikiliza nikwambie, tatizo hili swala hiari hili ndio watu wengi huwa hawaelewi. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati Bwana anasema hivi, nimeweka mambo mawili mbele yako. Alisusia hapa mama yetu mjakazi wa Mungu, uzima na nini? Na mauti, baraka na nini? Na laana. Chagua uzima uishi. Chaguo ni lako sasa. Amen, amen. Bwana alishaweka instruction. Ukifanya hiki utakufa, lakini choice ni yako. Ukifanya hiki utaishi, ila bado choice ni yako. Ukifanya hiki utabarikiwa, lakini choice ni yako. Kwa hiyo Mungu hakulazimishe, lazima, lazima, no. Na ndiyo maana hata unapokula fungu la kumi hakudai, ila zile consequence ambazo zinatokana utokana na kuasi ile sauti sasa lazima utazifesi sasa. Sini wewe umechagua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuanze tuzungumzie hili swala tu kwanza la kuonyesha hivi. Before tuanze kuchanganya mambo, tuanze kuona sasa kwa nini wengine walikuwa rejected na wengine wakakuwa kwanza accepted. Jambo kwanza hili ninataka uelewe hivi kwanza, ya kwamba hizi principles hizi zinahusiana na maisha yetu ya hapa duniani. Ni nje kidogo kabisa, ni nje sio kidogo ya kutosha na ufalme. Na ukitaka unielewe vizuri, Abrahamu alipoitwa na Mungu alikuwa mtajiri, lakini Ibrahimu alikuwa mpagano. Amen, amen. Nisomee kitabu cha Joshua sura yake ya 10 ya 24, sura ya pili. Joshua sura yake ya 24 mstari wake wa pili. Iko karibu baada ya Kumbukumbu la Torati. 24 mstari wake wa pili.
Joshua sura 24 mstari wa pili. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Yoshua akawaambia watu wote,
Yoshua akawaambia watu wote.
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto,
baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto.
Maana Tera.
Dada, soma Biblia, usiseme sema.
Baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu
Walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori.
ni baba ya Hori.
Unaelewa hivyo? Sasa soma.
Wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtwaa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto.
Nani anasema hivyo?
Yoshua.
Nani anasema hivyo?
Mungu.
Amen, amen.
Amen.
Wapendwa, tuko tunaelewa context ya Biblia kabisa vizuri, itatusaidia. Joshua anawaambia watu, Bwana Mungu wenu asema hivi. Kwa hiyo huyu anayesema hapa sio tena Joshua. Joshua aliwaambia watu, lakini yale anayoyasema ni Mungu ndo anayasema sasa. Amen, amen. Rudilia huo mstari. Yoshua, acha nisome. Nisikilize vizuri. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ngambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Naori, wakaitumikia miungu migeni. Walifanya nini? Watu wa Kristo wanatumikiaga miungu migeni. Walitumikia miungu mingine. Wakristo wanatumikiaga miungu mingine. Wanani wanaotumikia miungu mingine? Si ni wapagani? Si, hawa watu si walikuwa wapagani? Sasa endelea hiyo mstari wake wa tatu nasema, nami nikamtwaa Ibrahimu baba yenu toka ngambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona kwenye Bwana anasema, yani Ibrahimu, Bwana anasema Ibrahimu ngambo ya mto wa Yordani alikuwa anaabudu miungu pamoja na baba zake, pamoja na ndugu zake, lakini nikamtoa miongoni mwa wale watu kwenye ile nchi iliyokuwa ngambo ya mto, nikamuongoza atoke mpaka upande mwingine, nikamubariki, nikamuongeza uzao nilipompatia nani? Isaka. Sasa soma kitabu cha Mwanzo sura yake ya 12 uone vitu ambavyo huyu mpagano huyu aliyekuwa anatumikia miungu mingine alikuja navyo. Kama kweli alikuja na umasikini ama alikuja na utajiri. Mwanzo 12. Anza mstari wake wa kwanza ili tuelewe vizuri. Sasa si Bwana anatueleza jinsi alivyomwambia. Sasa hapa inatuonyesha namna gani Bwana alivyomtoa Ibrahimu wapi? Ngambo ya mto Harani kule.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako,
toka wewe katika nchi yako na jamaa yako
na jamaa yako, na nyumba ya baba yako,
na nyumba ya baba yako. Anatolewa wapi? Katika ile nyumba ambamo alikuwa akiabudu nini? Miungu mingine. Kule anamtoa katika upagani, sasa anampeleka katika maisha mengine. Anasema nini?
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa. Hapo tumesema nikamuongeza nilipompatia nani? Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
na kukubariki na kulikuza jina lako,
Na kukubariki na kulikuza jina lako,
nawe uwe baraka.
nawe uwe baraka.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Ngoja simama kwanza pale. Unaona hizo zote sifa hizo zenye zinatajwa ni mstari wa ngapi huo?
Wa tatu.
Wa tatu. Unaona hizo zote sifa hizo ndio zenye Ibrahimu hakukuwa nazo, ndio zenye baba yake Tera hakukuwa nazo, ndio brother yake Naori baba ya Lutu hakukuwa nazo. Hizo sifa umesikia hapo. Bwana anasema atamfanya nini? Atamubariki. Alafu
Sura ya 4 nasema, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na mkewe.
alikuwa na nani? Na mke. Amen, amen.
Amen.
Lakini Bwana anamwambia nitafanya nini?
Nitakubariki utoke.
Lakini ana mke. Sawa?
Amen.
So yule aliyekwambia kukuwa na mke ndio kubarikiwa anakudanganya. Si ndio?
Amen.
Sawa. Kwa hiyo kama unafungaka tu juu ya mke peke yake uko na tatizo. Unahitaji baraka za Bwana katika maisha yako. Unahitaji mke. Haleluya.
Amen.
Ay, Yesu. Sikiliza tu, simama tu pale dada. Nataka nikusaidie mstari wa 5. Nami nitakubariki. Sawa, nitakubariki.
Sorry, mstari wa pili kwanza. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hili ndilo kitu, jambo moja, sifa hii Abrahamu hakuwa nayo. Kule Naori kule alikokuwa asingekuwa taifa kubwa. Hizi sifa hakuwa nazo. Na kukubariki na kulikuza jina lako. Huyu jamaa hakuwa amebarikiwa na hakukuwa na jina lililotukuka. Amen, amen. Jina ambalo limetukuka hakuwa nalo. Nawe uwe baraka. Ibrahimu hakuwa baraka ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ndio pale ninaambia Wakristo, mpendwa, kama hujafika kiwango cha kuwa baraka kwa watu wengine, una kibarua cha kufanya katika maisha ya Ukristo. Amen, amen. Mtu aliyebarikiwa na Mungu lazima atakuwa baraka kwa wengine. Ndio pale uelewe ya kwamba Bwana anapokupatia, anakubariki wewe, anakufanya kuwa kimbilio la wengine. Mtu aliyeinuliwa na Bwana ndiye mtu ambaye watu wote wanafanya nini? Wanamkimbilia. Sababu umefanyika kuwa baraka kwa watu wengi. Amen, amen. Kipindi hiki Ibrahimu alikuwa mchoyo, angejua kugawa. Amen, amen. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Utafanyika kuwa, Ibrahimu ilitakiwa afanyike kuwa njia ya baraka za watu wengine. Hivi unajua kama familia yako ukisimama vizuri, wewe ndio mlango wa kubarikiwa kwa familia yako. Sasa inashangaza sana. Na inashangaza sana wakati ambapo unaweza ukawa na nyumba ambayo kuna Mkristo anaomba sana, anashiriki sana ibada, lakini familia yote inalialia tu. Mpendwa, omba Mungu akufanye kuwa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninakwambia ni kweli, kwa sababu mimi nakumbuka nilishawaambia hapa, wakati niliokoka Mungu aliniambia kitu moja, akaniambia vile umeokoka wewe, ndugu zako zote, ndugu zako wote nitafanya nini? Nitawaokoa kupitia wewe. Omba sana. Unaelewa hivyo? Omba sana. Kwa hiyo ilibidi nichukue jukumu la kuomba kwa ajili ya wale watu ambao Bwana aliniambia kwamba atawaokoa kufanya nini? Kupitia mimi. Wewe Bwana amekupatia jukumu gani kwa ajili ya familia yako? Ina maana unatakiwa uwe baraka ya watu wako. Hiki kitu Ibrahimu hakuwa nacho. Lakini sasa endelea mahali uliishia. Nataka uelewe sifa zenye Mungu alikuwa anamuitia Ibrahimu na sifa zenye Ibrahimu alikuwa nazo kabla ya kuitwa na nani? Na Mungu. Alitoka akiwa na nini?
Abrahamu akamchukua Sarai mkewe, na Lutu mwana wa nduguye, na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani.
Alikuwa na mke. Ndiyo. Sikiliza.
Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani.
Hapo inatosha. Ibrahimu alipotoka Harani alikuwa mikono mitupu. Umeelewa sasa? Alikuwa mikono mitupu? Hapana. Alikuwa na mali nyingi. Alikuwa na utajiri mwingi, alikuwa na wafanyakazi wengi. Wale wafanyakazi wa Ibrahimu hakuwapata Kanaani, alitoka nao Harani. Lakini pamoja na hayo Bwana anamwambia nakuitia baraka. Kwa sababu gani? Hakuwa mcha Mungu. Kwa baraka ya kwanza ya mwanadamu ni kuwa mcha Mungu. Ndio maana ninaambiaga Wakristo hatuna kitu kikubwa tulicho nacho kama wokovu. Kama unangoja vitu vingine, baraka ya kwanza ulio nayo katika maisha yako ni wokovu. Kwa sababu wokovu mpaka sasa umekuingiza kuwa na ulinzi, full protection. Mtu akikugusa amegusa Mungu. Amen, amen. Akugusaye wewe anamgusa Mungu. Ndio pale ambapo Mungu anamwambia Ibrahimu, atakaye kubariki nitamubariki, naye atakaye kulaani nitafanya nini? Yaani yeyote atakaye kugusa atakuwa anakutana na mimi. Yule atakaye kuja kwako kwa mema atapata mema, lakini yeyote atakaye kuja na mabaya kwako, yale mabaya yatarudishwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimegusia ili nikuonyeshe nini? Hivi vitu hivi ni tofauti na masuala ya wapi? Ya ufalme wa mbinguni.
Yani ya uzima wa milele. Unaweza kuamini sasa huyu mtu alikuwa mtu ambaye anaabudu miungu mingine, lakini utajiri wote huu wa dunia alikuwa nao. Ndio ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 16, ya 14, ukianza kusoma mstari wake wa pili pale, inakuonyesha aina ya utajiri ambao Ibrahimu alikuwa nao. Alikuwa amemiliki fedha nyingi sana na dhahabu nyingi na mifugo wengi. Hizi ndizo rasilimali za nchi. Ujiulize sasa, huyu mtu ambaye alikuwa si mcha Mungu alimilikije mpaka rasilimali za nchi, za ardhi? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalisho, sije ukashangaa kina Bill Gates wanamiliki mabilioni manini hivi na hivi na hivi na hivi. Hivi vitu havihusiani na uzima wa milele. Lakini ukiangalia hawa watu kwa njia moja au nyingine, unakuta wana mafoundation mengi ambayo yanasaidia mayatima, yanasaidia wajane, watu wasiojiweza, yanafanywa asilimia kubwa hayafanywi na Wakristo. Amen, amen. Asilimia kubwa hayafanywi na Wakristo, yanafanywa na watu wa dunia dunia tu. Na Mkristo akifanya ni business. Ndio unakuta kakanisa kamoja, kanisa kako na ka orphanage kamoja, ka orphanage kamedumaa, lakini anakachukulia misaada huko nje ya ajabu. Anachukua mapicha twingi twingi tunawekwa kwa website, utafikiria wanafanya kazi nyingi. Yaani mtu ameweka yatima pale si kwa wasaidia, ni amewaweka kuwa vitega uchumi vyake. Hivi kanisa ili lisaidie yatima lazima liombe msaada kule? Biblia imetuambia hivi, kwa zile zaka zinazoletwa share yao iko wapi? Iko pale. Sisi tunachukua iliyo share yao tunakula, alafu sasa tunaanza kuwaombea, na yale tunayowaombea tunawapatia masalio, lakini ile yote tunakula. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, ninakwambia ukweli. Unajua si bure Mungu anatufunulia mambo haya. Mimi ninajua kesho kesho kutwa wengine wetu hapa watafungua maorphanage. Wewe usifanye yatima kuwa project yako. Kama unataka shida ya uzao wako, ya ukoo, wewe gusa tu hiyo angle, inakuwa mbaya mbele za Mungu sana. Yatima, wajane, wasiojiweza, utamaliza vibaya tu one day. Amen, amen. Kama kweli unataka kufanya jambo, ambia Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe na uwe mwaminifu, kwa sababu kitu utajua kwamba Mungu hatakupatia 10 mara moja, atakupatia wawili, mmoja. Vile utakavyoanza kuwa mwaminifu kwa wale, ndivyo Bwana atakavyofungua milango na ndivyo utakavyopanuka. Unakuta mtu hajaanza hata, anaanza kuomba msaada. Anasema hivi Mhubiri sura yake ya 12 mstari wa 14, anasema hivi: maana Bwana ataleta hukumuni kila neno la siri, liwe jema au liwe baya. Sisi hatujui, uko na tuma hidden plan huko, tumajenda jenda tuko chini chini, Bwana ndiye anajua. Unaweza ukatupatia figa ambayo utapenda wanadamu waione kwa njia yoyote, lakini yule asiyefichwa kitu hata na giza anaona. Siku sio tarajia mpendwa, atafunua, na malipo ni hapa hapa duniani. Amen, amen. Sasa tukimalizia somo letu, nilitaka tu kukwambia hivi, hizi zaka ni za Mungu, tunazitoa kwa Mungu. Hatuzitoi kwa sababu ya kuingia katika uzima wa milele, lakini tunazitoa kwa sababu ya kufanikiwa hapa duniani. Amen, amen. Tunazitoa kwa sababu ya kufanya nini? Ya kufanikiwa hapa duniani, ili tupate ile mara mia ile ambayo Bwana alitukirimia ile. Haya ndiyo mambo yatupasayo kufanya. Ondoa zaka. Hiyo zaka iliwe na mgeni, iliwe na yatima, iliwe na mjane, iliwe na Mlawi, sio ya kwako. Ndani ya nyumba yako ni sumu, itakula uzao wako, Itamaliza watoto wako. Ndani ya nyumba yako itaharibu kazi yako, itakumalizia karia. Utahesabu tu, utaambia watu nina degree ya hiki na hiki na hiki, utazihesabu degree, lakini hautakulaga matunda ya degree kama hujui secret ya hizo vitu. Amen, amen. Mungu akusaidie ujue kumpatia Mungu iliye wake Mungu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako tu.